Baadhi ya kujitolea kunakuwa kubaya. Toa mfano.
Kwa mfano, mtu fulani alikuja akajiunga na jeshi la Kiislamu, naye akawa anapigana vita kwa ushujaa kabisa. Watu baada ya kuona hivyo wakaona wakasema huyu mtu anapigana vita kwa ujasiri kabisa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema huyu ni mtu wa motoni. Watu baada ya kusikia hivyo, mtu fulani akaanza kumfuatilia yule mpiganaji, hatimaye aliumia na jana na akamuuliza ni sababu gani nayo kufanya upigane vita? Akajibu, mimi napigana vita kwa sababu na bughudha na hao watu. Kwa kuwa nia yake haikuwa kupigana kwa ajili ya kupata radhi ya Allah, kitendo chake kimekuwa kisichopendeza.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Omari Maela kutoka tawi la Abdabujiga. Tuko katika Mlima Sita kwa ajili ya kuulizana maswali, na maswali haya ambayo nitamuuliza mwanafunzi huyu yanatoka katika kitabu cha Mhisani kwa Ubinadamu. Ni muhimu msomaji asome kitabu cha Mhisani mara mbili na kuyatafuta majibu kutoka katika kitabu kama mwanafunzi huyu alivyohifadhi. Taanza kama ifuatavyo. Naomba huyu mwanafunzi ajitambulishe kisha nikamuulize maswali haya.
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutokea tawi la Kisesa.
Taja jina la mwanzishi wa kitabu cha Mhisani kwa Ubinadamu.
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Kitabu cha Mhisani kwa Ubinadamu ni mkusanyiko wa vitabu gani?
Vitabu vitatu: Mhisani wa Dunia, Rehema kwa Walimwengu wote, mfano kamili.
Khalifa mtukufu alisema kwamba tuwaheshimu viongozi na tusiwakashifu. Viongozi wa aina gani?
Khalifa mtukufu alisema tuwaheshimu viongozi na tusiwakashifu viongozi wanaokiri kwamba wamesimamishwa na Mwenyezi Mungu,
Kwa nini tuwaheshimu viongozi wa dini zingine?
kwa sababu ni agizo la Mwenyezi Mungu na si chaguo letu binafsi.
Ni nani haswa anatakiwa ashiriki katika mikutano ya maulidi, yaani mikutano ya Silatunabi?
Wanatakiwa washiriki Waislamu na wasio Waislamu katika mikutano ya Siratu Nabii
Kwa nini katika mikutano ya Silatunabi wawe washiriki wasio Waislamu?
ili wajue sifa njema za mwanzishi wa Uislamu na ufa na ufarakano kati yao na Waislamu utoweke.
Kuna faida gani wanapata Waislamu wakihudhuria mikutano ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Akisikia sifa njema za mwanzishi wa Uislamu wataziiga tabia zake na imani zao zitaimarika,
Wasio Waislamu wanaomtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu kubwa ni ipi?
kwa sababu wasio Waislamu hawajawahi kusikia kuhusu tabia zake njema, kuluka zake na hali yake ya maisha ilivyo sahihi.
Hadhrat Saidina Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatu Masih wa pili radhiallahu anhu alichagua mazumuni matatu kwa ajili ya hotuba ya Silatunabi sallallahu alaihi wasallam aliyatoa 17 Juni 1928. Mazumuni matatu yale ni yapi?
Hisani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujitolea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakatifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam
Kamilisha sentensi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mungu kwamba dunia imefanyiwa hisani.
kupitia wewe, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baadhi ya kujitolea kunakuwa kubaya. Toa mfano.
Kwa mfano, mtu fulani alikuja akajiunga na jeshi la Kiislamu, naye akawa anapigana vita kwa ushujaa kabisa. Watu baada ya kuona hivyo wakaona wakasema huyu mtu anapigana vita kwa ujasiri kabisa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema huyu ni mtu wa motoni. Watu baada ya kusikia hivyo, mtu fulani akaanza kumfuatilia yule mpiganaji, hatimaye aliumia na jana na akamuuliza ni sababu gani nayo kufanya upigane vita? Akajibu, mimi napigana vita kwa sababu na bughudha na hao watu. Kwa kuwa nia yake haikuwa kupigana kwa ajili ya kupata radhi ya Allah, kitendo chake kimekuwa kisichopendeza.
Mambo gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayapendi kwa ajili yake?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi mamlaka wala umashuhuri hata siku moja.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi wake wa kwanza alienda kwa nani?
Waraka bin Nawfal.
Waraka bin Nufali alikuwa na dini gani?
Waraka bin Nawfal alikuwa Mkristo.
Kwa nini Bi Khadija radhiallahu anha alikuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waraka bin Nufal?
Bi Khadija alikuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili wapate ushauri kutoka kwake.
Waraka bin Nufal alipomsikiliza alimwambia nini?
Waraka bin Nawfal alimwambia Mtume watu wake watamfukuza.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomsikiliza Waraka kwamba watu watamfukuza, Mtume alisemaje katika lugha ya Kiarabu?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, hawa mkija humu, daima nimekuwa nikiwatakia mema watu hawa na kuwatendea wema, sasa wanawezaje kunifukuza?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa madai ya unabii baada ya miaka mingapi ya ndoa yake?
Miaka 15.
Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa ana rai gani juu ya mumewe alipodai utume?
Bi Khadija alisema, hapana, hapana, kwa haki ya Mwenyezi Mungu, Mungu hawezi kukuacha uangamie abadan, kwa sababu wewe unawatendea wema ndugu na jamaa. Hakuna yeyote aliyekuja akiwa amelemewa mzigo ambaye kumtoa mzigo wake. Unakarimu mgeni, hakuna yeyote msafiri aliyekuja ambaye hukumkarimu, na unasaidia katika misiba ya haki.
Rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekubali madai yake mara moja bila ya kusita anaitwa nani?
Saidina Abubakar radhiallahu anhu,
Taja majina ya watu wa familia waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja.
Hazrat Khadija radhiallahu anha, Hazrat Ali radhiallahu anhu na Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu aliyekuwa mtumishi wake.
Taja jina la rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyechelewa kusilimu miaka 21.
Hakim bin Hizam,
Hakimu bin Hizamu aliyekuwa bado hajasilimu alimnunulia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpelekea hadi Madina?
koti la thamani kubwa.
Eleza kuhusu tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya utotoni.
Kijakazi wa Abu Talib alisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utoto wake alipokuja kwa baba yake mdogo Abu Talib, watoto wote walikuwa wakigombana gombana, lakini yeye hakushiriki katika mambo hayo, na watoto wote walikuwa wakiona vyakula wanavikimbia, lakini yeye alikuwa chochote anachopewa. Kwa ni ushuhuda kutosha katika kujistahili kwake, kujiheshimu kwake na kutosheka kwake.
Katika kikao makafiri wa Maka waliposema kwamba tusambaze habari ya kwamba yeye Muhammad ni muongo na mchawi, Nasr bin Haris aliyekuwa mpiga sana hoja zao alisemaje kuhusu hilo?
Nadhr bin Harith alisimama na kusema kwa jazba kwamba lifikieni jibu lenye kukubalika akilini mwenu. Muhammad amezaliwa kati yenu, amekuwa kijana kati yenu, ninyi wote mlikuwa mkimpenda na mlikuwa mkizisifu kuruka zake na mlikuwa mkiamini kuwa yeye ni mkweli kuliko wote. Sasa mkisema kuwa yeye ni mwongo, nani watu watasemeni kuwa ninyi ndio waongo? Yaacheni jibu hili na mfikirie jibu jingine.
Hazrat Anas radhiallahu anhu alikuwa mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangia utotoni. Yeye anasemaje kuhusu tabia ya Mtume?
Hazrat Anas anasimulia kwamba hata kama nikiharibu kazi kiasi chochote kile, Mtume alikuwa anitazama kwa hasira, wala Mtume alikuwa anikasirikia wala kunitazama kwa hasira, na kazi yoyote aliyoniagiza kuifanya alikuwa anashirikiana mimi kuifanya.
Kas bin Saibu alikuwa nani?
Qais bin Saib alikuwa anashirikiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika biashara.
Kas bin Saibu alisemaje kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Qais bin Saib alisema, sijawahi kuona mshirika mwema kama huyu. Hajawahi kufanya udanganyifu wowote wala kufanya utukutu wowote wala kugombana hata kidogo.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiyemshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.